Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Mambo ni mazuri kweli kweli, unaweza kusema kumekucha kama sio kupambazuka. Taarifa zinaeleza kwamba mambo yameanza kuchangamka. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza sasa. Kwa haya na mengine mengi bwana, ungana nasi bwana, mimi pamoja naye mchambuzi wa zamu Katalambula Yusufu, bila kusahau mzee Kadege. Tusikie mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini taarifa zikufikia kwamba mambo yameanza kukucha. Klabu ya Yanga imeona si vyema kusubiri maana chelea chelea kuta mwana si wako. Wameanza maandalizi mapema kweli kweli ya kukisuka kikosi hatari cha msimu ujao 2026 2027. Suleiman Fofana kutokea pale ASEC Mimosas, jitu mwitu, jitu la mtumba linazungumzwa kutoa pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Nipo vizuri, alhamdulillah, kabisa kabisa.
Suleiman,
Fofana,
mwelezee japo kidogo Suleiman Fofana ambaye taarifa za awali zinasema wananchi wameshaanza kumfata na kuizungumzia ofa ambayo wanahitaji kumpatia, lakini pia wamezungumza vyema na management yake. Suleiman Fofana, unapolisikia jina hilo, nini hasa ambacho kinakujia kwenye kichwa chako?
Erling Braut Haaland wa Afrika,
Mm.
Erling Braut Haaland
Haaland wa
Haaland.
wa Afrika.
Afrika. Okay.
Moja ya maeneo ambayo wamebarikiwa sana ASEC Mimosas kwa miaka ya hivi karibuni ni eneo lao la ushambuliaji.
Kabisa.
Mm.
Ndio maana tumeona Karim Konate ameenda Salzburg, huyu alikuwa mshambuliaji, lakini pia Diomande ambaye Simba alikuwa na mhitaji, wakapigwa chenga ya mwili na Usma ameenda huko Algeria.
Mm.
Algeria, okay.
Yes, sasa hivi kuna Suleimani Fofana, mchezaji ambaye kwenye mechi 17 za ligi ya Ivory Coast ambayo amecheza ameshinda magoli 11, ametoa assist 5.
Yes.
Unaweza ukaona hapo namba zake zilivyokuwa zinatisha. Lakini kwenye michezo minne ya Champions League amecheza michezo hiyo minne, ameshinda goli 2, ametoa assist 1. Kwa hiyo moja ya wachezaji bora sana katika ligi ya Ivory Coast.
Okay.
Sishangai kusikia kwamba anaenda barani Ulaya, lakini Young Africans wanahusishwa. Nadhani kwa kuwa umeniambia nimuelezee na nisiingie kwenye taarifa, acha niishie hapo kwenye kumuelezea.
Yes. Sawa, huyo ndio Suleimani Fofana ambaye Katalambula Yusufu amemwelezea japo kwa ufupi sana ni mchezaji wa aina gani, nini hasa ambacho yuko nacho. Lakini mimi nataka kufahamu Katalambula Yusufu, unafikiri ama unadhani Suleiman Fofana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kweli kutua kwenye ardhi ya Tanzania?
Yep.
Kwa sababu niliposikia Engineer Saidi na timu yake wameshaanza kukita kambi pale ASEC Mimosas na wamefungua jarida la mazungumzo kuona namna ambavyo wanaweza wakamkamata mapema, kwa sababu wanajua ligi zikielekea kuisha, kila timu inakuwa imepagawa sokoni, yaani kila timu inakuwa imechanganyikiwa, kila kocha amepagawa kuboresha kikosi chake.
Yes. Yep. Mm. Kabisa. Kabisa.
Sasa Young Africans wao wanaanza kujitafuta
Mm.
Mapema.
mapema, yani inaitwa mdogo
Yes.
Mm.
mdogo.
Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
Mm.
Sasa unahisi anaweza kweli kutua kwenye ardhi ya Tanzania?
Sahihi kabisa.
Maana hiki chuma ni hatari kweli kweli, Katalambula Yusufu.
Florentino Perez, rais wa klabu ya Real Madrid, aliwahi kusema kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwenye football.
Ndio. Okay.
Wakati huo alikuwa amewaahidi mashabiki wa Real Madrid kama watamchagua kuwa rais wa timu hiyo, basi atamleta Raul ambaye wakati huo alikuwa anakipiga katika klabu ya FC Barcelona, na kweli alivyofanikiwa akamshusha.
Okay.
Mengi akaendelea pia, watu wakamtupia kichwa cha nguruwe na kadhalika, tutazungumza siku nyingine.
Sawa.
Lakini nataka nizungumze kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwenye football mbele ya pesa.
Ndio.
Pesa ndio kila kitu.
Ndio.
Kwa maana kuna pesa, alafu kitu chingine ambacho kinakuja ni karia na matakwa ya mwenyewe mchezaji.
Okay.
Hawa wachezaji wa Afrika ya Magharibi mara nyingi sana target yao namba moja inakuwa kwenda kucheza barani Ulaya. Alafu option ya pili inakuwa Afrika, lakini Afrika Kaskazini. Alafu option ya tatu ndo wanabaki kwa Afrika Magharibi au wanakuja huku Afrika ya Mashariki. Kwa Suleiman Fofana ana umri wa miaka 19. Nimeona pia hata Simba awali pia alikuwa akimuhitaji. Sijajua nini ambacho kimefanya wao warudi nyuma. Sasa hivi unaona Young Africans wamejitokeza wanamuhitaji mchezaji huyo.
Sawa.
Bado ni potential, lakini pia bado ni European material. Kwa hiyo inawezekana kutua Tanzania, inawezekana. Lakini kwangu mimi naona bado inakuwa ni kitu kigumu sana, lakini inawezekana.
Kwake Katalambula Yusufu ni kitu kigumu kweli kweli, lakini inawezekana.
Yeah.
Huyu nafikiri hakuna shida wala shaka kama atasajiliwa ni moja kwa moja unaweza kumaliza maneno na kusema Yanga itakuwa imelamba dume, ama unafikiri akisajiliwa ni zile sajili za kusubiri mdogo mdogo ziweze kuingia taratibu kwenye kikosi, kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans inacheza, aina ya wachezaji ambao wako nao, lakini kumtazama Suleiman Fofana ambaye anazungumzwa kwa marefu na mapana kuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani mchana.
Usajili wake hautatofautiana na usajili wa Stefan Kiaziz.
Okay.
Ukiangalia profile ya Stefan Kiaziz tunajua ameishi zaidi Spain katika klabu ya Rayo Vallecano na baadhi ya timu kadhaa ambazo amezicheza huko barani Ulaya.
Yes.
Wakati imeanza saga yake ya usajili kwamba anakuja katika klabu ya Young Africans, hakuna mtu ambaye aliamini kama anaweza akaja kutokana na profile yake. Watu wakasema kwamba haiwezekani huyu kuja kucheza Tanzania.
Okay.
Wengi tuliamini hivyo.
Ndio.
Hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilisema kabisa sidhani kama mchezaji huyu anaweza akaja kucheza katika ligi ya Tanzania. Lakini baadaye tukaona Engineer Hersi Said baadhi ya picha zikipigwa akiwa na mama wa Stefan Kiaziz ambaye ndio wakala wake, tukasema kwamba huenda akawa ni story tu, haiwezekani.
Yes.
Lakini saa 9:15 usiku tukaona mchezaji anatambulishwa Stefan Kiaziz kuwa katika klabu ya Young Africans, ndipo ambapo watu tukaamini. Sasa watu kuamini kwamba haiwezekani, maana yake ni ubora wa huyo mchezaji ambaye anakuja katika hiyo timu.
Sawa.
Ndio ilivyo kwa sasa hivi kwamba wengi tunasema ni tetesi ambazo zinaenda, ingawaje kuna wachezaji kadhaa ambao waliwahi kusajiliwa katika klabu ya ASEC Mimosas, lakini kwa huyu mchezaji na umri wake ni ngumu kutokana na ubora aliokuwa nao, lakini kama watafanikiwa akatua, nadhani itakuwa ni upgrade ya Fiston Kalala Mayele.
Ndio. Ni upgrade.
Fiston Kalala Mayele
Mayele.
Tafsiri yake sahihi hapa hata Leolindo mwamba kweli kweli Depu huenda anasubiri mbali kweli kweli Katalambula Yusufu.
afui dafu kwa bwana mdogo.
La, Depu mechi 10 magoli 11 Katalambula Yusufu, si mchezo, ni moto kuotea mbali kweli kweli huyu Depu ujue.
Amin. Nimekupa namba za mwamba Suleiman Fofana.
Okay.
Goli 11, assist 5, mechi 17. Umri miaka 19. Hapo pia anawapa rumu ya kumtumia muda mrefu, anawapa rumu ya kufanya biashara, kumuuza. Kwa hiyo ana faida nyingi kuliko Depu.
Hatari kweli kweli.
Yes.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kumjadili hapa Fofana kutokea pale ASEC Mimosas. Ikumbukwe Young Africans pia wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kuwapata wachezaji kutokea pale kwenye timu ya ASEC Mimosas. Tunasubiri kuona je, na huyu Suleiman Fofana je atatua pale viunga vya Twiga na Jangwani? Ni swala la muda, lakini Yanga wenyewe na msemo wao unasema injinia akitaka lake hakuna wa kuweza kulipangua. Kwa hiyo tunasubiri kuona namna gani injinia anaweza kulimaliza hili na wananchi wakafurahia kweli kweli.
Kabisa.
Ni Harandi wa Afrika, ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu anamsifia kweli kweli. Lakini je, yaliyomo yamo? Endelea kumfuatilia na wewe sasa, alafu baadaye utakuja kutuambia hii ni mali ama Yanga waachane nayo, kwa sababu maandalizi haya yanafanywa kwa ajili ya dirisha kubwa.
Yes.
Siku hizi timu nyingi bwana zimebadilika kwenye kuuendea usajili, zinaanza kutengeneza mazingira mapema kabla sokoni watu hawajapagawa.
Yeah. Sahihi.
Kipindi kile cha usajili chenyewe maajenti, mameneja ndio wanapandisha pia bei za wachezaji.
Yeah.
Unakuta mambo yanakuwa shagara bagara, lakini wakati huu ni wakati wa utulivu kweli kweli.
Sahihi. Kabisa.
Unaweza ukapata dodo kwenye mwarobaini. Hivyo ndivyo ambavyo wakati huu watu wanataka kuendea.
Yeah. Yes. Maana kuna zile timu kubwa, mara nyingi sana timu kama Ahli, timu kama Wydad na baadhi ya timu ambazo zinapatikana Afrika ya Kaskazini, scouting zao nyingi sana wanafanyaga barani Amerika.
Yes. Ndiyo. Yeah. Okay.
Wanaangalia kule Chile, wanaangalia Brazil, wanaangalia Argentina, lakini pia wanakuja na huku Saudia kidogo.
Yes. Kuna nyakati wanakwenda mpaka Mexico.
Kuna nyakati Mexico ya kuna wakati wanakuja huku barani Ulaya kwa wachezaji ambao wameshamaliza kina Yes Ben Yedder pamoja na Hakim Ziyech, huwa wanaangalia zaidi kule, ndo ambapo mascout wao wanafanya kazi kubwa sana.
Yes. Yeah. Yes.
Ndio maana ushangae kuona kina Elende, Ribeiro na kadhalika kutoka Brazil, Chile wanakuja katika hizo timu kubwa.
Ndiyo.
Sasa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki ya Kati na baadhi ya nchi za Afrika Magharibi huwa hawadili sana kufanya scout kwenye hayo maeneo, ila Huwa wanaangalia wale wachezaji ambao wanaimbwa.
Okay.
Akishaimbwa anaenda kwenye profile yake, kuna kitu anakiona, ndo ambapo wanawachukua. Sasa nimekutajia Diomande ambaye alikuwepo huko Ivory Coast, ndo alikuwa kinara mabao. Tumeona ameenda Usma baada wao Simba kumhitaji.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mara nyingi sana akiona mchezaji hype yake, mfano Fiston Kalala Mayele, umeona alivyochukua alivyokuwa mfungaji bora CAF Confederation Cup, jinsi ambavyo alivyokuwa anaimbwa. Wao Pyramids wanakuja wanaangalia tu profile yake ilivyo, ndo anaenda. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunawasaidia wao kufanya scouting. Sasa kile ambacho sisi kinatukosti, kwa hiyo sisi tunaweza tukamuona mchezaji tukaenda na milioni 200, yeye akija anakuja na milioni 500 anamchukua.
Okay.
Kwa hiyo safari hii ndo anaona mapema kabisa wanaanza kukushawishi. Wakati wao wapo busy na kuangalia michuano ya kimataifa inaendaje, wewe tayari unashawishi. Kwa hiyo ukishamaliza tu wao wakija, kwa maana wewe ndo unakuwa mmiliki halali. Kwa hiyo kama kuuza unakuwa unauza wewe. Kwa hiyo wakati mwingine hizi timu ndogo huwa wanaangalia njia gani wanaweza kujikwamua kuweza kuwachukua wachezaji, kwa sababu hawa wakubwa wao unaweza ukafanya scout, wakija na mwaga hela wanachukua wachezaji. Kwa hiyo nadhani akili mpya ambayo wameipata timu zetu za Tanzania.
Suleimani Fofana ni mchezaji wa aina gani? Basi Katalambula Yusuf kwa kweli amemaliza kila kitu, takwimu kadha wa kadha pia umepata kuzisikia akizungumza hapa. Bado tuko naye pia mzee wetu Kadege, na yeye tunataka tusikie mawili matatu kutokea kwake kabla tujatamatisha mambo haya ya kiufundi kweli kweli juu ya sajili na tetesi mbalimbali ambazo zinazungumzwa nyakati hizi, wakati ligi pia zinaweza kuendelea. Kadege, Fofana kwako ni mchezaji wa kariba ipi? Tuanzie hapo.
Mimi nafahamu kwa sababu injinia alishasema mapema. Injinia na GSM alishasema mapema kwamba lengo letu kila namba 9 atakaye kuja pale awe amemzidi mwenzie, kuwe na watu watatu pale mbele. Kwa hiyo kuna huyu Depu, kuna alichukuliwa zamu nani huyu Dube, sasa anakuja kiboko yao.
Prince, yes.
Ndio maana nilikwambia Yanga lengo lao kuleta kombe la Afrika.
Okay.
Siku nyingi nawaambia kwamba Yanga lengo ni kuleta kombe la Afrika. Kwa hiyo inakuja hii mashine Fofana kuja kumalizia magoli yote atakayokuwa anazembea zembea pale. Uone sasa kutakuwa na Depo, kutakuwa na Fofana, kutakuwa na Dube. Utauona moto utakaowaka pale mbele.
Okay.
Moto pale mbele utakuwa mkubwa. Kwa hiyo Fofana anakuja kwa gharama yoyote. Hii tena sio tetesi. Kwa sababu alishatuambia engineer kwamba nataka nilete namba 9 ambaye ni hatari wa kumaliza kazi.
Okay.
Kama alivyosema mchambuzi Bwana Katambula hapa kwamba anakuja mtu Haaland wa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa 100% huyo mtu anatua na si muda mrefu kuanzia sasa hivi. Kwa sababu ameshatuahidi kwamba mchezaji wowote duniani tutakayemtaka atakuja Yanga, ili mradi Yanga iendelee kuwa bora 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 ili iweze kukusanya vikombe vyote. Na lengo kubwa ni kuchukua vikombe vya Afrika. Tumechoka na vikombe vya ajabu ajabu, sio Mapinduzi, sio Muungano, sio Ligi Kuu. Hivi tumeshavizoea. Makocha kibao waliopita hapo mpaka wazao hapa Tanzania walikuwa wanavichukua.
No. Yes.
Sasa hivi lengo letu tuchukue kombe ya Afrika. Kwa hiyo ndio maana tunaita wachezaji wakubwa wenye gharama kubwa. Huyu mmesema na gharama ya bei gani? Atapewa na atafika hapa muda wote, atakuja hapa huyu mchezaji.
Okay. Sawa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mzee Kadege anamzungumzia pia na yeye Fofana mwamba kweli kweli huyu ambaye anazungumzwa kutua pale mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani kwa gharama yoyote, anakuambia ndivyo ambavyo kiongozi wao wa juu wamewaambia, basi na wao wanasubiri kuona namna ambavyo itakavyokuwa. Je, mwamba atakuja ama ndo siasa zetu za Bongo? Katalambula Yusufu, unadhani nyakati hizi ambazo ligi inaendelea ni nyakati nzuri zaidi kufanya usajili ama ni vyema timu ya Yanga labda ikasubiri ripoti kutoka kwa mwalimu ndiyo ifanyiwe kazi, kwa sababu sasa hivi bado ligi inaendelea?
Naam.
Unafikiri hata mwalimu ameshaiwasilisha kweli ripoti ama ndio tunasajili kivyetu vyetu, baadaye mwalimu abolonge utengeneze mazingira ya kumfukuza ikiwa kuna nyakati unasajili ama unafanya scouting bila ripoti ya mwalimu?
Kuna utofauti wa mchakato wa usajili na kukamilisha usajili.
Sawa.
Mchakato waga unafanyika muda wowote ule, lakini kuwasilisha labda ofa, kuzungumza na mchezaji ndo kunakuwa na muda maalum, kwa maana kunakuwa na dirisha kubwa na dirisha dogo.
Okay.
Lakini kumtaka mchezaji ama kumscout mchezaji, hiki kitu kinafanyika muda wote.
Yeah.
Ndio maana unasikia kuna scout ameenda kumwangalia mchezaji fulani, anaenda kumwangalia wakati dirisha likiwa tayari limeshafungwa. Kwa hiyo mpira kama tunavyojua ni biashara.
Okay.
Kwa hiyo Siku zote biashara hakuna kwamba muda maalum eti nifungue duka muda huu nifunge muda huu. Hapana, wewe mwenyewe tu kutokana na energy yako unafanya hivyo. Kwa hiyo kile ambacho anakifanya Young Africans, kwanza mimi siamini kwamba usajili unafanywa na kocha.
Okay.
Siamini. Kwa sababu faida mojawapo ya usajili hata huko barani Ulaya, usajili haufanywi na kocha.
Yeah. Okay.
Kuna technical director ndo ambaye anahusika na kufanya usajili. Baadhi ya timu mfano kama Arsenal, Andrea Berta ndo anahusika na usajili. Ukienda Spurs kuna Levy anahusika na usajili. Ukienda Barcelona hapo mwanzo alikuwepo Deco, sasa hivi amefanya mabadiliko. Kwa hiyo unaona ama technical director hawa ndo wanahusika na kufanya usajili, kwa sababu wao pia ndo wanahusika na kutafuta kocha ambaye anaendana na falsafa ya timu yao.
Kabisa.
Ukimwachia kocha afanye usajili, yatawakuta yale ambayo yamewakuta Simba kwa Fadlu Davids. Kwa maana kocha anakuja ofa, anaondoka, alafu wachezaji ambao wamewataka yeye wanabaki pale, mnaanza kuulizana.
Yeah. Yes.
Kwa sababu Simba waliletewa ofa kubwa sana ya Steven Desse Mukwala, lakini kocha Fadlu Davids akasema huyu asiuzwe na mipango naye. Alafu yeye Fadlu Davids yenyewe hajacheza hata mechi moja, katangaziwa ofa na Raja, kaondoka, kawaachia Mukwala. Mukwala umeona kaenda maliza msimu, wameenda wamemuuza.
Kabisa.
Wamerudi kule, na uwezo ukamuuza kwa ile pesa ambayo amekuja, kwa hiyo amewatia hasara.
Yeah.
Kwa hiyo na wao Young Africans wanamshirikisha tu kocha nini ambacho unakihitaji, labda unataka mchezaji wa aina gani awe vipi na kadhalika. Afu wenyewe wanakaa kama kamati, wanaenda wanaangalia, wanaenda kusajili. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama inamuaffect chochote mwalimu Pedro Gonçalves, kwa sababu yeye anaambiwa tu kuna mapungufu wapi, eneo la namba 9, wao ndio wanamtafuta namba 9, wanamleta. Kuna mapungufu sehemu gani, sehemu fulani, labda kuna mchezaji ambaye unamjua anamtaja fulani, na wao wanaangalia na kumsajili. Kwa hiyo mchakato wa usajili huo unafanyika muda wote, ila ukamilishaji ama kukamilika kwa usajili ndio kunakuwa na wakati maalum. Kwa hiyo hakuna lolote baya ama makosa ambayo anafanya Young Africans kwenye hilo.
Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda naitwa Cisco. Nilikuwa naye hapa mzee wangu Kadegi pamoja naye Katalambula Yusufu, na mimi sina la ziada, inatosha kusema wailalika masalam.